Lakini nyinyi ni jirani wa ndugu yetu hapa. Hapa. Anaitwa nani? Kalonzo Musyoka. Si namna hiyo? Sasa mimi nataka nimtume kwake. Si ndio? Si namna hiyo? Na mtaenda? Mwambie tunamhitaji. Namna hiyo? Mwambie tunafanya nini? Tunamhitaji. Kwa sababu sisi tumebeba huyo mzee wa kitendawili. Mimi nilibeba 2007, nikabeba 2017. Kalonzo akabeba 2013, akabeba 2017. Tumechoka. Weta akabeba 2013, akabeba 2017. Amechoka. Sasa Uhuru anataka mbebe 2022, atachoka pia. Kwa sababu haiwezekani. Huo mradi ilikuwa ngumu tukiwa pamoja. Kalonzo upande huu, Musalia upande huu, Weta upande huu, hata huyu deputy president ashawahi kumbeba wakati mmoja. Huo ni mzigo mzito. Ni mzito. Tuwaambie tumefanya nini? Tumechoka. Semeni tumechoka. Tumechoka. Kwa hivyo tunataka ndugu yetu Kalonzo, kwa sababu nimeona watu wanamtusi Kalonzo. Wenzake kutoka upande ule wanamtusi akikaa huko. Mimi naambia Kalonzo, mimi nilipima na tarehe ya earthquake. Earthquake tulitetemesha Kenya, si namna hiyo? Mimi nataka Kalonzo akuje tuzidi kutetemesha Kenya tukiwa na yeye kwa Kenya Kwanza. Ikiwa tutashinda saa 4, Kalonzo akikuja tutashinda saa 3 asubuhi. Tunaelewana? Kwa hivyo message hii tunataka imfikie. Imfikie. Kwa sababu sisi tunalenga uchumi wa mwananchi. Ajenda ni kuinua mwananchi kutoka kwa hali ya ufukara tumweke kwa hali ya heshima. Tunaelewana? Jamaa wameleta mfumo wa elimu ambao unasumbua wazazi, unasumbua walimu na unasumbua wanafunzi. Sasa sisi tunauliza, je, ni kwa nini wanachezea maisha ya Wakenya? Ukiona hivyo, ni lazima tuwe na serikali ambayo itapanga maneno, ipange vizuri, tuwe na elimu ambayo inashikanisha yule mtajiri na yule ambaye hana utajiri. Wote wawe sawa kwa mambo ya elimu. Hapo ndio sisi tunalenga. Hatutaki elimu ya mababe na elimu ya wale maskini. Tunataka elimu moja kwa Wakenya wote. Tunaelewana kabisa?